Mahubiri ni mengi sana, lakini tunapokuja habari ya upendo inazungumzia habari ndani ya moyo kumpenda Kristo na sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukajiuliza ni kwa nini na ni kwa namna gani katika maisha yetu ya Kikristo tunakosa kuwa na upendo ikiwa sisi wenyewe tunaona ya kwamba tunayemwamini ni Kristo. Tunakaa katika kivuli cha Kristo tukiwa hatuna upendo. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, upendo kwako umo? Leo hii tufahamu ya kwamba upendo ndiyo nguzo katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari ule wa 14. Maneno matakatifu yanatueleza kwa namna gani upendo ni tumaini letu kubwa katika kanisa. Kitabu hichi kinatutia moyo na kutukumbusha kupitia maandiko haya ya Wakorintho wa kwanza 16 fungu lile la 14, ambapo anatuasa ya kwamba mambo yetu yote yatendeke katika upendo. Yatendeke. Bado sijasikia. Mambo yetu yote yatendeke katika nini? Upendo. Fikiria katika akili yako ya kwamba upendo huo unaopenda namna gani? Umepewa muda mchache. Somo hili linahitaji kuwa na muda mfupi lakini mzuri, kwa sababu tunajifunza mambo ambayo yanatusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukumbuke ya kwamba swala zima la upendo ni tunda la Roho katika moyo wetu. Ikiwa sisi ni Wakristo tunaohitaji kwenda mbinguni, tukumbuke ya kwamba upendo ukiondoka katika mioyo yetu, safari ya kwenda mbinguni hatuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tutakuwa hatuna upendo, jua ya kwamba safari ya mbinguni ni ngumu, hata tukiserebuka namna gani. Kumbuka ya kwamba kitabu cha Yeremia 2 fungu lile la 2 linaonyesha ni kwa namna gani Kristo aliweza kupanda mbegu kwetu, ambayo mbegu hiyo ni upendo katika mioyo yetu, ili tuweze kusimama, kwa maana ujana wetu katika maisha haya tuliyokuwa nayo hapa tunayaenenda kulingana na mitindo ya kimaisha, na tunasahau kwamba Mungu ndiyo ambaye tunapaswa kumfuata kwa kumtizama Kristo nini anachotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tufahamu ya kwamba upendo huo si tu kumpenda mtu, bali nataka nikwambie kwamba kuna wakati mwingine tunaweza tukapendwa na majirani zetu, tunaweza tukapendwa na ndugu zetu, lakini ni kwa sababu tu ya kitu tunachowafanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kristo anatupenda si tu kwa sababu, nataka nikuulize kwamba wewe kitu gani ulichofanyia Kristo zaidi ya kumwabudu? Lakini Kristo baada ya sisi kuanguka katika dhambi, Kristo alisimama na kujitoa kuonyesha yeye ana upendo wa kweli katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunakuwa wenye kuwapenda ndugu zetu, wenye kuwapenda rafiki zetu kwa sababu ya vitu fulani. Lakini nataka nikwambie kwamba siku ukiacha kufanya hivyo vitu, upendo unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upendo unaondoka kwa sababu matarajio ni tofauti na vile ambavyo amezoea. Tuko sawa? Wangapi tuko sawa? Kwa hiyo upendo katika upendo ndani ya kanisa Tunayo nafasi kubwa ya kupanda mbegu mpya na kuingia ndani ya kanisa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya! Yesu anaonyesha upendo kwa kiasi kikubwa. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana 15 fungu lile la 13, ni kwa namna gani Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli katika maisha yetu. Alijitoa kwa sababu ya kwetu. Kwani Yesu alitenda dhambi? Hapana. Lakini alikufa kwa sababu ya matendo yetu. Je, leo hii wewe utoke hapa na usimame ufe kwa sababu ya matendo yetu? Unaweza?
Hapana.
Hutaweza kwa sababu huna upendo ndani yako. Hapo tunaelewana vizuri sijui? Tunaelewana hapo? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Nashukuru kwa nafasi hii. Napenda niishie hapa katika somo hili, kwa maana nikiendelea sana Roho wa Mungu anaendelea kunipa mambo.
Yes.